Niaje watu wangu wa nguvu, it's another new day ya kupiga kazi, na hii leo Hapa Kazi Tu imefika katikati mwa jiji la Nairobi, Gill House, Moi Avenue. Tumekuja kuangazia hustle ya Kennedy Wachira ambaye anamiliki barbershop and spa inside town, ili kupata ufahamu zaidi ya hii biz na challenges wanazopitia hasa kupata wateja tao. Story fresh zaidi ya biz, kwa hivyo usi change station. Hii ni Hapa Kazi Tu. Now, from a decent comb to a luxurious executive glamour barbershop and spa here in Nairobi County in town, we meet Kennedy Wachira ambaye anafanya kazi ya kinyozi. In case you did not know, he started it in a very unique way and precisely he is executing it in the best way possible. Huyu ni Kennedy Wachira ndani ya Hapa Kazi Tu, na mpenzi mtazamaji, we'll have that conversation indeed to know how did he start the barbershop here in Nairobi County. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Hapa Kazi Tu.
Asante Moses. Kwa majina mimi naitwa Kennedy Wachira. Mi ndiye mwenye Glamour Barber Shop and Spa. So hapa ndio tunatibu nywele.
Matibabu ya nywele ama matibabu ya kichwa ni gani?
Matibabu ya nywele na urembo. Urembo kidogo ya wanaume na kidogo ya wanadada.
Kweli.
Customer mwenye uta advise asikize ni sawa, lakini mwenye amekuja amesema kitu specific, hata kama wewe you of a different opinion, you have to do what the customer is demanding. So hata kama customer amesema apigwe cut huku huku, hivyo ndio, hiyo ndio kitu yenye inamfurahisha.
Twende nayo.
Na our service is about kufurahisha the customer, is about kupatia customer chenye anataka. Sawa.
Mwende tu nayo tu.
So akisema hii cut tunataka ipigwe hivi, instead of itoke hivi iingie hivi, then
Okay.
unajua they are actually kuna very funny styles zenye watu huwekwa kwa kichwa, si ndio? But sasa customer akikuja, we to you the style is funny, but kwa customer ama huyo mtu specific, yeye anaona yeye hiyo ndio inamfurahisha kabisa. Unajua you can't dispute that.
Kwani kuna decent styles zenye mtu anafaa kuweka? Ama kila mtu na taste yake?
Ah, kila mtu ana taste yake, kila mtu ana taste yake.
Ukiangalia, because I'm speaking to a CEO, I'm speaking to a business person mwenye of course amekolea kwa hii industry ya maybe kinyozi, si ndio? Uki distinguish between wale wanafanya biashara hapa hapa jijini na pia wale ambao wanafanya local kinyozi, is there comparison ama they're totally different?
Ah, totally different. Na hiyo ndio nimesema, hiyo ndio ilinifanya nitake kufungua kinyozi, because service yenye unapewa mtaani is the minimum.
Kweli.
Yeah? The minimum, just shaving, pigwe cut, pakwe spirit.
In a business angle, what if you think hivi, utoe business, the same business that you're doing here, alafu ipeleke kule mashinani, then make sure that this thing is working also in another level, but ni kule mashinani.
The problem with that, with mashinani, hukuwa payment, the amount of people, yeah, the amount of yenye watu wanaweza lipa, hata sio ku afford.
Pesa. Oh, yeah. Watafford hiyo sana.
The perception yenye watu wanakuanga nayo ni vinyozi za mashinani zinafaa zilipishwe maximum 200, but they also have this perception ya in town vinyozi za town ni this amount and the services.
Inawezekana kuosha. Bei ghali.
So as much as utawapelekea the same quality of service huko, uende ulipishe 500, they won't come. Na si ati ni watu hawezi afford, it's people who can afford, but they won't come because utapata there somewhere wana offer maybe 300 because walishazoea hiyo area inakuanga hivyo. But it also depends na hiyo area ni gani.
Then of course when we are growing up tulikuwa tunajua zile kinyozi zenye ziko na watu wanaosha kichwa, wanafanya nini. These are very expensive kinyozi, si ndio? Unawezaje manage Customers wako wenye of course wamekuja na little money hawajui kama your business charge a certain amount. How are you able to control such customers?
Okay. Hapa what we usually do, kama customer is a first time customer na amekuja na pesa kidogo that first time, huwa tunamfanyia hiyo service. So tunampea the same quality, anafanyiwa service yote na hiyo the amount of money yenye ako nayo, hoping ama banking on that this customer will like the service and appreciate it. So unamwambia next time, leo kama maybe tuseme tunalipisha punch and then amekuja na 300, ambia yes, leo tutakunyoa na hiyo 300 na tukufanyia service yote, but next time utaongeza. Yes, so today, for today, just sample our services, then next time you will decide on your own whether it's worth. So we bank on our services. Venye tukikufanyia, we are unapatanga 90% of the people, they usually come back and they pay what we usually charge.
Just earlier on tulikuwa tumeongelea kuhusu unapata mtu jamaa nini amekuja na mood zake, but you just have to do it. Is it about passion or is it about the money or is it about just the work?
No, it's more about being able to deliver service, because there are people who are good at selling products, yeah, and there are people who are good at offering services. We are created differently. So unaweza pata mtu akikuzia hii anakuingisha box mbio sana, but the same person umwambie talk to that customer, mwambie uko kuna service fulani unaweza mfanyia, haezi. Unaget? So it's not about money and passion. Passion, you look at it when you're hiring watu wenye wanafanya hii kazi. Juu kuna mtu atakaa yes, anajua kunyoa, lakini roho yake haiko hapo. Yeye ananyoa tu ndio anyoe aende.
Pate do zake.
Lakini kuna mtu mwenye akinyoa anafurahishwa na kazi yake, anafurahishwa akiona umetokea poa, umekaa fiti, anafurahi sana. But kuna mtu tu ananyoa tu ndio anyoe. Umemwambia ninyoe hivi, anakunyoa hivyo ikiendanga kakiflow. Lakini kuna mwenye, na ndio unapatanga there are these barbers mwenye ukienda akunyoe, ukimuuliza tu vile kichwa yangu iko, ni style gani na kunikalia fiti,
Najui.
kuna mwenye hajui, anakuambia tu, "Ah, we."
Sema style. Maybe inaweza kuwa challenge kwako. Let's say we have a madman pale nje anataka kufanyiwa service. Anataka kuja kunyolewa. Ndio. Ako na pesa pia za kunyolewa, but the decency in him is wanting. What is your take on that? And anataka service, ako serious.
Ako serious, anataka kunyolewa.
Anataka kunyolewa. Will you look at the decency of the glamour shop ama utaangalia decency ya mazee machine zangu?
That's a tricky one juu
Because pia ukiangalia in the sense that in business wise, maybe anaweza kuja na afanye customers wengine wapotee because aliingia pale na akashughulikiwa, hapana, siwezi hata kanyaga hapo.
wapotee. Yes.
What is your thought on that?
Yeah, nakwambia that one is a bit tricky because hatujai kuwa na experience kama hiyo.
Ama unaogopa?
Hatujai kuwa na experience kama hiyo. Because for a madman akuja place kama hii, he would have to be really mad.
Tricky. Kweli.
Yeah, so I don't know, maybe ikitokea we will know how to handle it.
Handle that. No, it's a situation.
But for now, sijai kuwa na experience kama hiyo.
Kweli.
Yeah. Okay, most people wenye wanakujanga hapa wanaweza kuwa big because we've had MCAs, And a lot of, kama sahii vile kuna campaigns, there are a lot of aspiring people wenye wamekuja hapa. Normally hukuwa directed hapa by our other customers. There are a lot of DJs wenye wanakujanga hapa. Unajua DJ mostly and these wase wa kuperform in clubs and events wanatakanga lazima wachape luku, so au mostly ndio unapatanga wamekaa huku, lakini in terms of ati mse names, majina tajika, bado.
Kweli. Thank you. Kweli, si ndio?
Bado.
Wale customers wenye washai kubamba tu kwa hii biz.
Yeah, a lot, a lot. Most of our customers, by the way, who appreciate sana service yenye wanapeangwa. And if ukitaka kujua, you can even ask these guys wenye tunafanya kazi nao, because they usually most times wanachanga tips because of quality ya service yenye wamepata.
Service.
Biashara yoyote unaambiangwa, as long as you have a plan, you can do it. So the first thing is just have that plan ya kustart and start. Usikufe moyo. Hata unajua service industry inakuwa tricky. Ukiingia kwa hii industry ni kama like your life depends on it. Eh? Ati umeamua sasa hapa ndio unataka kesho nitoe food yangu, ndio unataka uianzishe leo na kesho ikupatie chakula, ikupatie school fees, ikupatie, it won't work.
Ikuproduce kila kitu. Tricky, tricky.
Yes.
Wow.
So hii biz requires patience. Service industry yote ama biz yote, most businesses ukianzisha lazima ukuwe patient, uipatie, kuna phases za growth za businesses, so ipatie time ya kugrow yenyewe, but have a plan.
Hii time ya kugrow and the plan, of course. Unapata hiyo time hakuna di customers. Kuna it's a dry phase. Hakuna mtu anakuja kunyolewa, watu watakunyolewa because they wonder tutanyoa ama tutakula. Hiyo ishai kuhit ikakuwa kama manze na feel business itaanguka.
Hata si mara moja. Yeah, many times, many times, many times una feel hata ku give up, but kwa biashara lazima upersevere, na usipo persevere huwezi make.
Wow.
Ukikufa moyo just because maybe you've gone for 3 days, maybe you've only had like four customers, there are no customers coming, unaanza kuona ni kama your business, you made the wrong decision kuweka hiyo biashara hapo ama kuingia in that business, hauwezi make. So you have to persevere, but pia wewe si you just go and put the business anywhere and hope ati something will happen nini, yeah, you have, na hiyo ndio inakuja kwa kuplan.
Prosper. Inawiri.
Lazima ukuwe strategic, lazima ukuwe strategic na location and the people you're working with. Yes, because hii biz hu depend sana na customer retention, such that ukipata customer leo, huyo customer si ati unamfanyia kazi leo aende.
Retain.
Huyo customer unataka akue, because nywele ni ya kugrow. Whatever you're doing to the customer will fade. Kama ni nails mmemfanyia, kama ni pedicure, si ati sasa hiyo ndio ya mwisho kumfanyia. So hii biz lazima ufanye hiyo job ukijuanga huyo mtu unamfanyia job ndio umretain. Na as long as hata useme in a day umefanyia customer mmoja, just make sure that huyo customer, hiyo service umemfanyia itamfurahisha vile atarudi. So in a week ukifanyia customers six new customers, the following week you have six new customers. Unaona hiyo wiki ingine you will have, if not 12, you will have 10 customers wenye au sasa wenye umeretain. You'll have those 10 plus maybe 4 new ones. Unaget? So with time unapata the numbers are growing.
Wow.
But if you just give up because umepata ati leo customer moja, kesho mmoja, kesho unashindwa, Unaangalia places zingine unaona, hey, these guys are having customers like 30 customers, 50 customers, and you here struggling with 4 customers. If you give up, hautaifika penye wamefika, because pia wao hawakukuja wakaeka and then watu wakamwagwa hapo na gari wakaingia wakanyolewa 50 of them na wakakuwa customers. Mtu hukuja mmoja mmoja.
Haya, mpenzi mtazamaji, umesikia from quality service, discipline and retention of customers. Ndiposa umesikia kutoka kwenye heart, the heart of the CEO himself, Kennedy Wachira. Lakini tusiende mbali because tunataka kunyolewa sasa, tujue vile kazi na flow na the service ikoaje hapa ndani ya Glamour Barbershop and Spa. Check it out.
So Moses, at the moment we have a team of 5. Mwenye ananinyoa anaitwa John na your good friend there anaitwa Peter. Then the 3 others utawapata huku juu. Yes. And they are very good people.
And of course najua wengi it's their first time kunyolewa in town, Nairobi County. Ndio. Ulikuwa umenielezea hiyo experience yako, it's your first time umenyolewa tao, ulikuwa na a very total different experience from the local area.
Yes.
Ndio. Ukiangalia the view that kuna wase wanakujanga tao just to observe what is happening. What is happening na kinyozi za tao zi wakaje. Ushaipata watu wanawapima akili? Wanakuja tu kukusumbua, kuuliza tu.
Wako. Unapata mtu amekuja, mtu hakuwa na intention ya kunyolewa, lakini akikuja akikaa hapa anataka aone venye mnanyoa, alafu anaanza anajifanya maybe hiyo siku hakuwa na pesa enough, ama anajifanya maybe alikuwa tu anataka kujua how you guys what you guys do and the extra services that you offer. Alafu unapata amekaa hapa for a very long time akisoma tu gazeti hapo, and kumbe mtu ni ujanja anatafuta. But it's okay, hainanga shida, tunawakaribisha because at some point bado pia wao ndio watakuwa customers.
How long does it take? How long does it take at least kunyolewa for complete shot?
The whole service. The whole service tuseme, depending on your hair and the style yenye unataka, is between 20 to 45 minutes.
20 to 45 minutes.
Yes.
You're just sitting. But haikuangi long, haikuangi long kama una nini, kama una shave.
No.
Maybe
Kushave peke yake is just 20 minutes. Then there's the other after service that you get. So ndio inaongeza the extra minutes.
Have you ever received complaints za wale watu wenye jamaa anakusugua kichwa bana ni kama mawe?
Na ndio maana when you getting a team, you have to get people who are qualified, wase wako poa na kazi yenye wanafanya, because you don't want customer amekam amekuja kusheviwa, but the person mwenye anamshave hayuko poa. That's when utaanza kupata vitu kama hizo, customer akisema, "Hey, huyo mwenye alikuwa ananinyoa amenigwara, sijui amefanya nini." You get?
Zile cuts mbaya mbaya, zile cuts.
But kama mtu ako sawa, mtu ako sawa na kazi yake, mtu anajiamini na ako a bit experienced, then issues zingine huwezi pata.
So right about now tuko ndani ya Glamour Barbershop and Spa. And of course tumemaliziwa stori za kunyolewa na tumemaliziwa stori za dye.
If you look at behind me, we have two very beautiful ladies and of course the CEO himself, Kennedy Wachira, right here. Anashughulikiwa mambo yake ya scrubbing and everything else so that we can go to the next step. But in the meantime, we're going to have some conversation with him tujue after kunyolewa, is it a must that somebody undergoes scrubbing and everything else and of course getting washed? Hiyo conversation yote right about now, sahi sahi tu, and of course si ni Hapa Kazi Tu. Eh? Because we mentioned something about massage, ladies and gentlemen, we're going to the next side. One of us pia anafanyiwa massage on the other side. Check it out. Kazi nzuri hapa. Asante sana, asante sana Ken. Unajua tunapozungumzia pia massage, unajua watu huichukulia na another design, si ndio? Wewe sasa nyinyi Glamour Barbershop and Spa mnahakikisha kwamba kuna discipline, the discipline in it.
Massage, one thing yenye unafaa ujue ama for you to succeed in this business, hiyo discipline inakuja by the professionals zenye una set. If you do it professionally, then you won't have such cases. So you have to instill professionalism in your watu wenye wanafanya hiyo massage. Pia when you're looking for employees ama staff, unafaa unaleta watu wenye wako disciplined. Mtu mwenye anajua akikuja hapa amekuja kazi, lakini hajakuja mambo ingine.
Kwa hivyo ningependa uangalie pale kwenye kamera, therefore uambie watu wakitaka services zako kama Glamour Barbershop and Spa wanaweza kupata vipi? Tazama tu vile kamera kwa.
So kwa wenye wanatazama, tuko located Gill House, iko Moi Avenue, opposite Kenya Cinema, ground floor, just next to K-Trans stage. That is where you'll find us.
Wow.
Yes, na mko karibu sana.
Kabisa.
First time customers, service yote ni free.
Kabisa. Kwa hivyo nambari za simu tunazo ama?
Namba ya simu ni 0724 104 606. Unaweza pia ukatupata kwa Instagram, tunajiita Glamour Barbershop and Spa. You will find us there.
Kabisa. Glamour Barbershop and Spa. Kwa kweli mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo tumetamatisha awamu hii ya Hapa Kazi Tu. Ikumbuke kwamba mambo mazuri huonekana tu wazi. Bila shaka leo tumefika jijini Nairobi hapa town, Glamour Barbershop and Spa kuangazia story ya Ken ama Kennedy Wachira ambaye anafanya kazi ya kinyozi. Vile vile mpenzi mtazamaji, hii ni Hapa Kazi Tu, tunaendelea kuimarisha kazi za kila mmoja, na huwezi jua, pengine wakati mwingine itakuwa ni kazi yako tunaitembelea. Hata hivyo, ikiwa ungependa pia biashara yako iweze kuangaziwa kwenye Hapa Kazi Tu ndani ya Look Up TV, mpenzi mtazamaji, umekaribishwa. Tuma tu ujumbe mfupi na tutaweza kuzipokea rasmi kwenye Hapa Kazi Tu. Bila shaka hivyo ndivyo tumemaliza. Asante sana, hadi wakati mwingine, siku kama hii ya Jumanne saa 2 hadi saa 2:30. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Hapa Kazi Tu, maanake ajira ni mimi na kazi ni nuru tu ya ajira yangu. Shukran sana.
Yeah. Asante sana.
Nashukuru sana.